Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Rashid, tuanze kuzungumza kuhusiana na mchezo wenyewe. Umekuwa ni mchezo wa kipindi cha pili ambacho mabadiliko makubwa sana, mabadiliko ambayo aliyafanya mwalimu George Lwandamina na kwa kushauriana benchi lake la ufundi kumuingiza Yahya Zaid ambaye si mgeni na kucheza na timu kama Simba kwa kuwa na ugeni wowote tu kwa upande wake, lakini wakati huo wa mchezaji Mudathir Yahya ambaye alienda kuonesha kazi, labda alienda kumfundisha kwa kiasi fulani Niyonzima kwamba unapaswa, ulipokuwa umepewa nafasi kwa mara ya kwanza ulipaswa kucheza hivi. Unafikiri hivyo ndivyo mawazo yangu yako sawa?
Well, unajua hii mechi imeacha majibu makubwa sana kwenye benchi la ufundi la Azam FC, kwa wachezaji wenyewe, lakini imeacha majibu makubwa sana kwenye management ya Azam FC. Kipindi cha kwanza hakikuwa kizuri kwa Azam FC na tuli address. Unajua unapocheza na Simba huwezi kuwa na watu ambao hawawezi kukimbia kutafuta mipira. Yaani katika midfield ukicheza na Simba huwezi kuwa kukosa watu ambao hawakimbii kutafuta mipira kwa ajili ya timu. Ukikosa watu wa aina hiyo, maana yake utawalazimisha wingers washuke chini, wapoteze confidence. Watu wote washuke chini, wapoteze confidence kwa sababu wanaona timu imeelemewa. Na the first place ambayo huwa inatazamwa kama crucial area kwenye kuisaidia timu kuwin match ni eneo la midfield. Na ndio maana ukizungumza failure ya Barcelona kwa sasa huwezi kuzungumza eneo lolote, utaizungumza eneo la midfield. Xavi, Iniesta, Sergio Busquets wameondoka kwenye kikosi na wameacha pengo kubwa sana. Lakini rudi kutazama katika eneo lingine, rudi kwenda katika maeneo mengine, nenda kaangalie katika baadhi ya timu nyingi sana zimekuwa zikipata matatizo, timu nyingi sana ambazo zimekuwa zinakosea ni katika eneo la midfield. Sasa ukienda kuangalia kwa kiasi kikubwa sana, ukienda kutazama kwa kiasi kikubwa sana ni kwenda kuangalia kitu gani ambacho mwalimu ameenda kukifanya. Angalia kazi ambayo ameifanya Mudathir Yahya basi, angalia kazi ambayo ameifanya Yahya Zaid. Walikuja kuikamata kiungo, wakaweza kuwin mipira, wakaweza kuipiga mipira mbele. Sasa kitu hiki walikuwa wanakikosa sana wakina Idd Nado pamoja na Ayub Lyanga. Yaani walikuwa hawana watu ambao wanaweza kuwin mipira wawapigie mbele na waanze kukimbizana. Na ndicho ambacho kilichoonekana, ndicho ambacho kimepatikana. Kwa hiyo kwangu mimi naona mwalimu amefanikiwa sana kipindi cha pili, ameweza kufanya kazi kubwa sana na of course kazi yake imefanikiwa. Azam wamedeserve kupata walichokipata kwa mabadiliko ambayo wameyafanya, lakini swali kubwa sasa linaonekana, tatizo la Azam FC kwa sasa mara baada ya kutibu tatizo la mlinda mlango ni katika eneo la midfield, kiungo cha chini na pale juu pale kiungo ambaye ni nambari 8 ambao ni box to box. Haya ni maeneo ambayo mwalimu George Lwandamina pengine huwa angependa kuya address muda wote. Ni maeneo ambayo yameonyesha leo udhaifu wake na wameingia watu wameenda kuonyesha kitu cha tofauti. Kwa hiyo unaitazama Azam FC kama wanaingia kwenda kutafuta watu strong kwenye eneo lile, wanaweza kuwa na timu kubwa sana, timu nzuri sana ambayo ina power ya kufanya ushindani. Angalia sacrifice ambayo alikuwa anaifanya Tadeo Lwanga. Alipata kadi kwa ajili ya timu, lakini kadi aliyopata Tadeo Lwanga ni kutokana na madhambi ambayo zaidi ya mara 5 yalitokana na kuvunja na kuharibu mipango ya Azam FC wakienda kuwaona Simba. Kwa hiyo alikuwa anahakikisha ana block njia zote ambazo Azam FC walikuwa wanazipata. Mara baada ya Tadeo kupata kadi, unaona kabisa ile power sasa ya kwenda kuingia tough na kujaribu kupokonya ikapungua. Azam FC wakaongeza kitu na wale watu walioingia wakaenda kuadd kitu. Kwa hiyo unapata kuona umuhimu wa eneo la kiungo ambacho Azam FC walikufa katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wamekipata.
Naam. Kwamba wapo nyuma goli 1-0. Rashid Hamis, kwa upande wako wewe ni kipi hasa ambacho unaona George Lwandamina atakuwa hajapendezwa nacho kwa kipindi hiki cha kwanza au dakika 45 za kwanza kwa wachezaji wake?
Nafikiri moja kati ya vitu ambavyo kama kuna mtu wa kulaumiwa basi wa kumlaumu ni yeye. Kwa sababu Timu namna ambavyo aliielekeza inaonekana ilikuwa iko sawasawa, na kinachotokea ni individual brilliance to catch some errors, unaelewa? Ni shida kubwa kusema kweli. Kama kuna mtu anatakiwa kupelekewa, kama kuna mtu ambaye atatumia dakika nyingi kuzungumza naye kwenye dressing room, basi ni Ali Niyonzima. Ameonekana kuwafanya Simba kuwaleta zaidi kwenye eneo lake. Nilizungumza mwanzo kwamba leo hii kwa Azam FC kama Ali Niyonzima ataamka sawasawa, atakuwa na wakati mzuri kiwanjani, basi Azam FC watakuwa bora sana. Lakini kama hatakuwa sharp, basi atawaelekeza katika mlengo mbaya sana. Azam FC leo hii wanarudia hii mechi ya tatu. Azam FC dakika 45 wanamaliza bila kupiga shot on target. Hili ni tatizo bado, ni tatizo kubwa kusema kweli, kwa sababu shot on target inakuelekeza ni kwa namna gani timu inatengeneza nafasi. Azam FC wanashindwa kutengeneza nafasi kwa sababu muda anaopata mpira Abubakar Sure Boy anashindwa kuamua mikimbio ya mwisho ya Idi Nado pamoja na Ayubu Lianga kwa sababu hakuna hiyo backup ya yeye kuweza kutani na kuwa free, mnaelewa? Ali Niyonzima anachokifanya kwanza ni mvivu, hilo jambo la kwanza. Mbili, intelligence yake ya kusoma makosa kwa haraka zaidi imekuwa sio kubwa. Anaonekana kama mechi amelazimishwa kucheza, unaelewa, kwa sababu anapoteza nafasi nyingi zaidi kwenye maeneo sahihi. Ukiangalia goli ambalo anafungwa, mtu wa kwanza kabisa ambaye alitakiwa kwenda kumdhibiti Miquissone alikuwa ni Ali Niyonzima ambaye kimsingi ametoka naye katika eneo la kiungo, alipaswa kucheza hata madhambi na okay, hakufanya hivyo. Alipotoa pass kwenye eneo la Miquissone, Ali Niyonzima alitakiwa kuja kufanya backup ya haraka sana kwa Agrey Morris, kwa maana ya ukicheza holding midfielder, manake pace inapokuwa sehemu ya ulinzi inapokuwa wazi, manake wewe holding midfielder unapaswa kuungana na beki namba 4 kuja kutengeneza nafasi ya ulinzi. Sasa ukiangalia goli ambalo umefungwa ni makosa ya Ali Niyonzima. Alafu tazama, nilizungumza mwanzo, Ali Niyonzima ndio anapaswa kuelekeza timu wakave nini ili Miquissone pamoja na Chikwende wasipate mipira kwa haraka zaidi. Sasa hebu tazama Miquissone kashapata mipira ya hatari mingapi? Alafu tazama Chikwende anachokifanya, anafanya backup ya kumfanya Lalibwaria kucheza mipira rahisi kabisa ambayo Niyonzima anaonekana hajui hata uelekeo wake yeye mwenyewe, uelekeo wake uwanjani yeye mwenyewe hajui, unaelewa? Kwa hiyo unaona ili lishakuwa tatizo kubwa. Kimsingi mimi nafikiri Mwalimu George Lwandamina ili kuokoa hii zahma mkaradisi ambayo itakuja kuwakuta, anapaswa kumtoa Ayub Lianga, anapaswa kumtoa Ali Niyonzima, anapaswa kumtoa Obrey Chirwa. Mimi ningependa kuwaona Yahya Zaid, napenda kumuona Mudathir Yahya na Never Tigere. Inawezekana kuna kitu kikawasaidia kwenye eneo la midfield na kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu Yahya Zaid anaweza akakuofa kitu kwenye eneo la ushambuliaji na kwenye midfield pia. Never Tigere as usual anaweza akakuofa kitu kikubwa sana kwenye eneo la midfield, na alkadhalika muda akafanya kazi nzuri ya kumfanya sasa Sure Boy kuwa huru na kuweza kupenetrate mipira ambayo inatakiwa kuwa na faida zaidi kuliko namna ambavyo wamecheza kipindi cha kwanza.
Naam.
Kwangu mimi wamecheza vibaya. Nilitegemea Simba watakuwa na mpira muda mwingi, Azam watacheza nyuma ya mpira kwa muda mwingi zaidi, lakini nilitegemea kitu kikubwa kukiona baada ya Azam kupokonya mpira nini watafanya, lakini mara zote ambao wamekuwa wakipokonya na wenyewe wanakuwa kama hawajakuwa na mpira.